Mabinti shituka.
What did you say?
Ukiona mkijana na kuchelewesha miaka yote hiyo, sio muoaji, ni mcheleweshaji. Na mjue nyewe wanawake, soko lenu ni la muda, ni kama maparachichi, yakiiva yaliwe, ukiyachelewesha yanaoza. Nyie ni kama ndizi, zikishaanza kuwa za yellow ujue tayari, ukizichelewesha zimeoza.
Okay. Now your head correct.
Nyie sio mkaa kwamba hata ukikaa unakaa hapo. Nyie ni avocado, limeiva litafutiwe chumvi na kisu likaliwe. Sasa mtu anakuchelewesha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwambie we, mimi ni avocado, hivi ndo nabadilika hivi. Ndio, kwani nasema uongo Bishop?
Hakuna uongo hiyo.
Wenzetu hawa miili yao inabadilika haraka. Wenzetu wanabadilika haraka. Ndio maana hata maombi yao yanabadilika. Akiwa msichana anakagua kagua. Huyu Mkikuyu, hapana. Mkikuyu hapana. Mkalenjin hapana. Sijui Mkamba hapana. Sijui nini. Huyu ana hela lakini kabila. Huyu kabila sijui ana hela lakini kabila. Sijui ne.
Jesus.
Anachagua chagua we. Lakini upo wakati ambao kuchagua kutaisha. Ukishafika miaka 40 na maombi yanabadilika. Ni kwamba Baba, niletee yeyote. Madamu anapumua, yuko hai, niletee. Unaanza kusema Baba, mimi nianze kuchagua kabila wenye hela. Mimi ni nani mbele yako? Ni nani? Ninajua unawainua watu kutoka mavumbini kwenda juu. Najua hata wasio na hela watapata.
Exactly.
Akili zimemrudi. Lakini akili zinakurudi, wale uliowakataa walishaoa tayari. Unaanza kuwauliza, ulikuwa una serious? Asema serious, nilishaoa zamani. Sijui kwa nini nimegusia hapa mzee. Inawezekana ni breaking news ya watu wako hapa. Mimi hakuna neno linanitokaga bahati mbaya. Ukiona limefiatuka lina mlengwa. Ukiona alikuhusu nyamaza, kuna mlengwa nyuma ambaye nashughulika naye. Ambaye Mungu amemtoa kazini, amemtoa kwenye biashara, amemtoa nyumbani, nije niseme naye. Kuna vitu vingine hata mimi ukiangalia hapo sijaandika hivi, vimekuja tu pop pop. Na mimi lazima niviwakilishe kwa mlengwa.
This man.
Wewe unayechagua chagua, si uko hapa? Na vijana wengine wale ambao wanasema, mimi mchungaji sio kwamba nachelewa nani, ni kwa sababu hali yangu.
Ladies wasione hii. Hii wasione, cause wakiona niko sure watatafuta Mgogo. Kwa sababu Mgogo anasema kitu moja. A lot of ladies wana waste time wakifikiria wao ni durable. Mgogo anasema maisha ya wanawake imewekwa kama avocado ama ndizi. Ikiwa ready iliwe. So anasema kama lady ataamua ku waste time juu ya kupiga raha umuhumu, time yenye atachoka, time yani watu watakuwa washa move on. So anasema itabidi yeye ajiweka kwa bracket yenye haifai. So in short, Mgogo anaambia ladies, as long as uko ripe, cheza na group yako ndio usiachwe nyuma. Cause iwapo uta waste time, wale ulikuwa unafikiria utakuwa nao hawatakuwa wanakungoja, na wale wenye ulikuwa wakataa, wale wenye ulishawakataa watakuwa washa move on, so utabaki pending. So in short, ana advise ladies watumie their time with precision. Usi waste time yoyote.
Mtu alishamaliza university huko, ana mashughuli yake, ni binti amekuwa tayari ni wife material kwenda kuanzisha maisha. Uchumba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unataka aote mapembe, unataka fanyeje?
Ai. Ai, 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 ai.
Yaani mbinti mkubwa kabisa, eti mnachunguzana miaka 3.
Yes.
Kuchunguzana gani wewe kama sio mharibifu?
Alafu sasa bora utulie. Unasema tutaoana mbele, lakini unaomba vya kuomba sasa. Kama unavitaka hivyo, simuoe.
Is anything wrong with your head?
Na mabinti ukisikia mtakuoa, ndio mnafungua mageti, madirisha, mnafungua kila kitu. Asa, hey, he's my husband to be, to be. To be, kwani usiseme huyu ni maraya to be? Kwa sababu kama kweli anapanga kukuoa, kwa nini akuombe mwanze kutenda dhambi kabla ya ndoa? Uoni kama huyu ni jambazi? Mwambie kama unanipenda na una hamu na mimi, nifunge, peleka kwa mchungaji akagonge muhuri, twende kwetu.
Mama.
Kwa sababu binti ni mkubwa, ameshakuwa. Unamchunguza, unamchelewesha wani? Wanaosubiria ni wale watoto wako chuo.
My God.
Unasema malize masomo, akimaliza masomo ndio tuone.
Ulisikia wapi?
Jitu lilishamaliza masomo, amekaa kwa street mpaka watu wamemchoka. Unasema namchunguza miaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mabinti shituka.
Hey!
Ukiona mkijana na kuchelewesha miaka hiyo sio muoaji. Vijana ambao hamjaoa bado, punga mkono. Punga hata kama unao watano hapa, punga tu. Una wachumba wangapi? Umenyamaza. Ndio maana nikiwaita kijana mmoja hapa nimwambie mtaje jina mchumba wako, utaona atakavyobabaika hapa. Atasema "Ah, haya mambo ni my personal, my personal." Hey! Kwa sababu najua naweza kutaja Sara, Amina ananiangalia.
Surely.
Naweza kutaja Swinani, Saruma ananiangalia. Naweza kutaja nani, Princess ananiangalia. Hawezi. Kwa sababu wamepangwa foleni, alafu hawajuani. Hawajuani. Kila kamoja kanamsalimia kwa heshima, kaka kwa heshima, anafikiria tu wanasalimiana ni wapendwa kanisani. Kumbe wote amewaahidi, amewaahidi.
Bado tu anaamua kuadvise. Anasema usijaribu kudate na mwanaume more than 3 years. Mtakuwa mnafanya nini? Kwani anangoja umee pembe? Eh? Anasema ukidate na mwanaume 1 year is enough. Usidate na yeye miaka mingi mpaka kuwestie time. Na anasema kama ako serious, siku moja amuka peleke yeye kanisani. Ambia pastor ndio huyu jamaa, huyu ndio niko na yeye. Kama atakubali kwenda kwa pastor, jua kwanza huyo jamaa ako serious. Na kama ataenda kwa pastor ndio, inafaa ndoa ianze immediately. 'Cause kulingana na Mgogo, hakuna dating yenye ina run more than one year. Hiyo ni mambo ingine, hiyo ni wastage of time. So yeye ana advise ladies, iwapo uko na mtu sampuli hii, toka siaka. 'Cause anasema hiyo ni ngori. Anasema time utafikiria mambo inaenda kukua sawa, ndio time huyu jamaa atakuacha kwa mataa. Eh? Ingawa Mgogo leo amepatia watu advice, sisi naye ametulipua 10 nil. We imagine jamaa ana advise ladies wasi waste time na sisi. Ukijaribu kumseduce akiingia box, upelekwe kwa pastor. Pastor aenda aweke muhuri kwa karatasi, muandikishane, ijulikane wewe ndio mwenye huyo mrembo. 'Cause anasema wanaume wengi sana wana waste time ya warembo huku nje. Time mrembo anafikiria mambo inaenda sawa, kumbe yeye anapigwa tu karate. So Mgogo leo aliamua wanaume lazima ni kuwa against nyinyi. 'Cause ana hii time yote amekuwa against ladies. But leo ni kama tumefikiwa. Anyway, thank you guys. Tupatane kesho. I have something new. Kwa wale wanasema niwaletee next part ya Mgogo, stick here in a walk.